Nitakuwa nakusikiliza.
Wala kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa kwanza, taarifa kubwa anasema wakili anasema Dr. Slaa yupo polisi, tuhuma ni uhaini. Dr. Slaa yupo polisi kwa tuhuma za uhaini, anazungumza wakili wa Dr. Peter Slaa.
Uhaini.
Uhaini. Tumsikize wakili mwenyewe kwanza alichokizungumza jana.
Ah, okay.
Wakili jana kazungumza bwana.
Uhaini.
Uhaini.
Aya, sawa, ngoja.
Kwamba amepewa maelekezo kwamba ile hati au yale maelezo aliyochukua mwanzoni hayana tena kazi kwa sababu dokta anashtakiwa kwa kosa lingine, kwa hiyo atachukuliwa maelezo mapya na kosa lenyewe likawa ni uhaini, kinyume na kifungu cha 39 kifungu kidogo cha pili d cha sheria ya kanuni ya adhabu kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2002. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalijiri jana, na kwa sababu sasa kosa lenyewe kwanza lina adhabu kubwa, ni adhabu ya kifo, lakini pili endapo mtu atakutwa na hatia, lakini pili ni kosa ambalo halina dhamana, yani ni non bailable offense chini ya kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2022. Kwa hiyo kwa sababu ni kosa ambalo halina dhamana, hakukuwa na namna ya kuweza kufanya dokta aweze kudhaminika, na hivyo alilala ndani, na mpaka ninavyoongea sasa hivi dokta bado yuko kituo cha polisi Oysterbay, na nimetoka kuonana naye muda si mrefu, yuko salama bado wanaye, na nilimuuliza kuhusu afya yake na kama anapata huduma zinazostahili. Ameniambia polisi wanampa ushirikiano, anapata kila kitu ikiwemo dawa, chakula, maji na kadhalika.
Ni kosa la uhaini anashtakiwa nalo ambalo kwa mujibu wa kifungu cha 39 cha kwanza cha kanuni ya adhabu, yani Penal Code, mtu yeyote ambaye yumo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au popote atakuwa ametenda kosa la uhaini iwapo ataamua yafuatayo.
Uhaini kwa mujibu wa wakili wake. Ndio.
Moja, kujaribu kumuua rais,
Moja. Mbili.
kuanzisha vita dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwa mujibu wa kifungu cha 39 cha pili cha kanuni ya adhabu Penal Code, mtu yeyote akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au popote ambaye anajenga nia ya kusababisha au kuwezesha kusababishwa au anajenga nia ya kuchochea, anashawishi, anashauri au kuhusia mtu yoyote au kikundi cha watu kusababisha au kuwezesha kusababisha yeyote kati ya matendo au malengo yafuatayo, atakuwa ametenda kosa la uhaini. Kumbuka kifungu cha kwanza cha kanuni hii ya Penal Code 36 cha kwanza kimezungumza uhaini ni tendo la mtu mmoja kutaka kumuua rais, kujaribu kumuua rais au kuanzisha vita dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kujaribu. Jamhuri.
Huyo atakuwa amehaini.
Vita gani?
Vita gani? Achana nayo sasa.
Haijasemwa.
Ehe, hicho ni kifungu cha kwanza. Kifungu cha pili ni kusababisha, kupelekea hivyo vikatokea, wedha kwa kushawishi, kuunda kikundi, kupeleka kwa namna yoyote ile. Ni kusababisha kifo. Hiki ndio kifungu cha pili cha hiki kifungu cha pili, sehemu ya pili ya kifungu hichi cha 39, sehemu ya pili ambapo kina kusababisha kifo au kumlemaza au kumjeruhi au kufungwa au kumzuia rais kwa namna yoyote. Mtu yoyote akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au popote atakayesababisha, kuwezesha kusababisha au akajenga nia ya kuchochea au akashawishi, akashauri au kuhusia mtu yoyote au kikundi cha watu kusababisha au kuwezesha kusababishwa yoyote kati ya matendo ya malengo yafuatayo, atakuwa ametenda kosa la uhaini: kumsababishia kifo, kumlemaza, kumjeruhi, kufungwa au kumzuia rais. Atakuwa ametenda kosa la uhaini. Lakini kumuondoa rais madarakani isivyo halali kutoka katika wadhifa wake wa urais au kumuondolea ufahari, heshima na jina mkuu wa nchi au kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kupindua kwa njia zisizo halali serikali ya Jamhuri ya Muungano au kutishia serikali ya Jamhuri ya Muungano, bunge na mahakama ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, na kubainisha nia ya Na kubainisha nia hiyo kwa kuchapisha maandishi au machapisho au kwa kitendo chochote cha siri kinachojionyesha cha hali yoyote. Sawa sawa, eh? Kwa mujibu wa kifungu cha 39 cha 3
Ndio.
cha kanuni ya adhabu, yani Penal Code, mtu yeyote ambaye yumo katika utii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa ametenda kosa la uhaini kwa yafuatayo. Kwanza, kuwa na mshikamano na maadui wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au anawapa msaada au hifadhi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kwingineko. Anachochea aidha ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kwingineko mtu yoyote aivamie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia jeshi, au anabeba silaha ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa amri, kwa nia ya kutumia kwa nguvu ya kuzuia, kuilazimisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kubadilisha vigezo vya ushawishi wake, au kwa nia ya kulazimisha au kuzuia au kutishia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wa kifungu cha 39 cha 4 cha kanuni ya adhabu ya Penal Code, mtu yote ambaye yumo katika utii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au popote atakuwa ametenda kosa la uhaini kwa kuonesha nia ya kumsaidia adui ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya kitendo chochote kinacholenga au kuwezesha kutoa msaada kwa adui huyo au kuingilia kwa maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kuzuia operation ya majeshi ya ulinzi au jeshi la polisi au kuhatarisha maisha na hatia ya kosa la uhaini. Adhabu yake ya kosa la uhaini ni kunyongwa hadi kifo. Hii ni kanuni ya adhabu ambapo iko kwa mujibu wa sheria ya uhaini namba 2 ya mwaka 1970. Hicho nilichokisema. Sasa nikuulize swali.
Sawa. Mimi tena.
Mimi nakuuliza maswali, tunajaribu connect dots kwa tulivyosoma.
Najua swali lako.
Tunarudi kwa siku chache nyuma, jeshi la polisi lilionya baadhi ya watu ambao wanapanga njama za kuipindua serikali, kumuondoa rais aliyopo madarakani.
Lilisema baadhi ya watu rais ikasema litashughulika na wao.
Lisema litashughulika na yoyote.
Siku mbili baadaye
Siku mbili baadaye wakaanza kukamatwa.
na taarifa ya polisi ikasema wazi kwamba kukamatwa kwa wale wa kwanza ilikuwa ni mwendelezo wa kuanza kuhoji kufuatia kile walichokizungumza kwamba kuna tetesi za watu kutaka kufanya kitu kama hicho.
Dokta anaunganishwa? Ndo swali langu. Kosa ni uhaini kwa mujibu wa wakili wake.
Kwa mujibu wa wakili wake ambaye bado taarifa ya polisi haijatoka, hajapelekwa mahakamani na polisi hawajazungumza, lakini mwakili wake anasema Dr.
Hajasema chochote
yupo Oysterbay
kwa kosa la uhaini kwa mujibu wa wakili wake,
na limebadilishwa limekuwa la uhaini kwa mujibu wa wakili wake.
ambapo kwa mujibu wa maelezo, kwa mujibu hii ya kanuni ya adhabu, kwa mujibu wa sheria ya uhaini ya namba 2 mwaka 1970, uhaini ndio huo ambao umeusikia.
Ndio huo. Sasa wewe na wasikilizaji wote, nini, kila mmoja
Kila mmoja Ngoja, nimeona mikono yako inanitisha.
akakae afanye review ya vitu vyote vilivyotokea,
Alafu achore mstari,
alafu achukue hiyo kanuni aisome, alafu ajiambie mwenyewe kwamba ujijibu.
mjijibu
Sisi hatuna majibu, au mjiongeze.
au mjiongeze. Si mjiongeze jamani.
Takuniingiza nani hapa? Kila mtu akatafsiri mwenyewe huko. Chukua sheria hiyo soma, alafu mchukue Dr. Slaa kwenye maelezo yake amsikilize. Jibu jamii, huu ndio sio?
Wewe ulikuwa unasema Mwanza kuhusu uhaini ni nini? Umeshapata majibu?
Alikuwa anauliza ndio huo.
Ndio huo uhaini kwa mujibu wa sheria.
Unajua mara ya mwisho kusikia neno uhaini kabla ya haya Tanzania nilisikia kwa Wagner.
Wewe, kuna kesi moja ya uhaini
Yaani mara ya mwisho kusikia kabla sijasikia Tanzania, hivi juzi nimesikia nani Putin akiwatuhumu Wagner kwamba wanataka kufanya uhaini.
kule Wagner. Mimi nilisoma, nadhani ilikuwa ni kwenye gazeti la Mwananchi, ilikuwa ni ya kesi ya mwaka 1968 nadhani.
Nilifuatilia pia hiyo niliona.
Ile ndio kesi ya uhaini nilikuwa naisoma kwa kipindi kirefu.
Sawa bana, kwenye taarifa hiyo hiyo Mwananchi wenyewe ameandika Slaa Mwabukusi bado giza totoro, yumo pia Mdude Nyagali, jeshi la polisi laendelea kuwashikilia da Mbeya, mchakato kuwafikisha mahakamani ukiendelea, mawakili wao wadai wamehojiwa kwa tuhuma za uhaini, wadau waeleza. Hiyo tumeshaizungumza kwa uzuri sana bana, majibu yake wewe tuyasubirie ya mahakamani, tuone hati zao za mashtaka zinasemaje, watashtakiwa kwa lipi.
Tuweze kupata majibu. Kwenye taarifa nyingine kwenye Nipashe wameandika anayedaiwa kuzikwa mwaka 2018 aibuka, afunguka alikokuwa.
Ha? Nani? Marehemu
Anayedaiwa kuzikwa mwaka 2018 bwana kaibuka na ameeleza alikokuwa.
alikuwa wapi?
Utakujua.
Kwa okay, anyways, alizikwa
Huyo anaitwa Mwashi Lutema. Yeye wanasema aliumwa akapelekwa kwa mganga akafariki kweli.
akafariki kabisa, naye akathibitisha.
Wakamchukua wakamzika, kila kitu, mwili huo hapo wakamzika. Lakini juzi kaibuka, kaonekana kijiji jirani na pale. Wakamkamata, bwana njoo, vipi vipi bwana, ulikuwa wapi?
Si wewe tulikufa wewe si marehemu?
Si wewe tulikufa wewe si marehemu.
Akasema hapana.
Akauliza, wewe unakumbuka nini kwenye maisha yako kabla hujatoweka? Sasa mimi ninachokumbuka, walinichukua watu waliokuwa wamevaa nguo nyekundu, nyeupe na nyeusi, wengi tu, wakanibeba wakanipeleka nisikokujua. Sasa nilikuwa nilikuwa napigwa sana, nilikuwa napewa vyakula vichafu na kula, natandikwa sana na watu ambao siwafahamu na ni wengi wa ajabu ajabu.
Wanamchapa tu.
Anasema tuko wengi, sio mimi peke yangu. Mimi nimepata tu upenyo nikatoweka, nikakimbia. Kwa hiyo nimekimbia nimejikuta nipo kwenu huku tena. Watu ha. Akasema huyu hapa picha yake ipo kwenye Nipashe, huyu yupo mdogo kabisa.
Anaongea. Akafanana kabisa na wale wale.
Sasa usiende huko.
Ndio blaza.
Umeanza kuingiza hofu. Sasa ungeweza kumhoji kweli wewe? Ungekaa naye nyumbani tena naona ungemwambia tunakufungia kwenye banda.
Asa say.
Huyu hapa wanasema huyu ni Mwashi Lutema anadaiwa kufariki dunia miaka 5 iliyopita.
Wapi huko?
Hii ni Katavi, Mlele huko.
Do. Mambo yapo haya.
Wenyewe ndugu wanasema tulizika kabisa
Huyu alimpima akili huyu.
kwamba
Ndio yeye kweli.
sasa watu washamzika.
Asa hebu ubaya kwamba ni yeye mwenyewe akumbuki chochote.
Yeye mwenyewe akumbuka, anasema tu alichokumbuka alichukuliwa.
Nyinyi ndio mnamkumbuka.
Yeye ndo mnamkumbuka.
Yeye hana habari.
Yeye anasema nimekimbia tu nilikokuwa nimejikuta hapa. Nashangaa nyinyi mnanishangaa.
Nyinyi ni kina nani? Ukimuuliza ndugu zake,
Sasa sijajua kama anawafahamu, lakini atakuwa anawafahamu, sikarudi.
ukimpima hospitali ni mzima.
Ni mzima, ni mtu yani wewe.
Hospitali hana shida ya changamoto, yani umeme uko vizuri.
Hana shida. Yupo mtu kakimbia tu kwenye shuruba alizokuwa anapata.
Hizo shughuli wanavyozihalalisha.
Sikaelezea.
Sema zipo na tunaziheshimu. Au usipozitambua utazitambua usiku.
Wanaweza sikia, ehe, ulisemaje?
Ulisema kwamba hakuna.
Ulisema hatupo.
Sasa tumekuja. Tuambie.
Tuondoke na wewe wakuzike, alafu sisi tutakurudisha.
Au tuikate.
Inakupa kiburi.
Oya.
Sawa bwana. Kwenye taarifa nyingine pia kwenye Mwananchi wameandika mgomo wa daladala bado ni moto, tutaizungumza vizuri sana baadaye. Lakini bwana, Chadema Mbeya wanaazimia kupeleka ombi Chadema makao makuu waruhusiwe kushiriki uchaguzi wa ubunge bana kwenye jimbo la Mbarali.
Ndio. Mbarali.
Na nimemsikiliza mwenyekiti wa Chadema Mbeya anasema wanatamani wawashawishi viongozi wa juu ambao wamegoma kushiriki chaguzi mbalimbali, wanatamani wawashawishi washiriki uchaguzi huu ili kiwe kipimo cha kuona je, maridhiano yamo ayamo.
Tuko kwa maridhiano. Cha maridhiano. Ambapo kwa mujibu wa sehemu hiyo Mbarali ni nani? Huko si Mbeya kwa Sugu au ni kwa nani?
Ni Mbeya. Hii ni Mbarali, ni jimbo lingine. Mbeya mjini ndio Sugu. Hii ni jimbo lingine. CCM wao wameshatangaza, wameshaweka mgombea, lakini Chadema bado. Na Chadema kama unavyojua makao makuu imetangaza kwamba hawatashiriki chaguzi hizi mpaka wapate tume huru ya uchaguzi. Sasa hawa Mbeya, Chadema wanataka kuomba kwamba wenyewe waruhusiwe kushiriki uchaguzi huu tu, kiwe kama kipimo hivi. Kama tumeshasoma sana tufanye kama mtihani hivi tuone.
Tujaribu yaliyomo yamo.
Tuone kama maridhiano, somo la maridhiano limeingia lijaingia. Sasa kwa tafsiri hii maana yake fikra za viongozi wa Chadema sio moja.
Sasa kuelekea huko.
Yaani najaribu kuidadavua tu kwamba kuna wanaotamani kushiriki chaguzi alafu makao makuu hawataki. Kwa maana yake ajenda ya chama sio moja kwenye hizi issue za uchaguzi.
Mimi najua nachokiona wako kwenye nani, kwenye maridhiano. Kwa hata huyo, hata kauli ya watu wa Mbeya huko Mbarali imetoka kwa msingi wa maridhiano. Ni kama opportunity huyu. Yeye ameona opportunity, sasa hii ndio ya kupitia umomo. Unajua ubunge na wenyewe pia.
Ni mchongo fulani hivi.
Ubunge ni mchongo, yani
Huwezi kuuacha hivi tu.
Kila ukipata unajua ile ndio ile sitaki nataka ile, sitaki mbichi hizi. Ndio ubunge. Oh, Aida wewe mwenyewe mtoi pale. Chama akimjui lakini watu fresh fresh naye.
Bana sana nimependa bana, wananchi wana mahojiano maalum na yule aliyekuwa dogo kipindi hicho akiitwa Kayumba. Unamkumbuka yule? Matangazo yale ya Kayumba bana, ni mtu mzima kabisa bana, huyu hapa sasa hivi.
Haki elimu. Yuko wapi sasa hivi?
Huyu hapa kijana mmoja mkubwa kabisa.
Ngoja bana.
Huyu hapa.
Amesuka nywele.
Suka nywele bana, Kayumba bana. Nimependa sana. Nitasoma mahojiano yake. Nione maisha yake baada ya kutuambia kwamba kutufundisha sana tukiwa wadogo. Yeye anaendeleaje?
Alafu tuko naye sawa. Ni mwenzetu. Tulikuwa tuna kumbe tumekuwa naye Kayumba.
Sawa bwana, kwenye Uhuru anasema rungu kuwashukia watumishi wazembe. Waziri mkuu awaagiza watumishi wa umma wahakikishe wanawatumikia Watanzania kwa weledi mkubwa.
Safi.
Ataka watimize matakwa ya Rais Dr. Samia, watafute ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili wananchi. Ndiyo bana, unaweza ukaisoma hiyo kwenye Uhuru. Lakini pia taarifa nyingine, Rais Mwinyi azidi kutupia jicho afya, ipo pia kwenye Uhuru. Ngorongoro amuomba Rais Samia wahame, ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia Chatanda awapa wanawake wa Mkalama somo la mikopo. Kwenye Habari Leo ameandika kasi kuwezesha wananchi yaongezeka, wajasiriamali milioni 8.6 wakopeshwa trilioni 6, kampuni 2010 za wazawa miradi ya kimkakati za ajiri watu 145,245.
Sawa.
Unaweza ukaipata pia kwenye Habari Leo. Nape atangaza mikakati kusimamia ubunifu. Majaliwa anasema serikali haitaki mzaha. TPA yaipa ofa Uganda kuhifadhi mizigo siku 30. Unaweza pia ukaipata kwenye gazeti la Habari Leo bana. Hayo ndio makubwa kwenye magazeti.
Sasa bwana, wakati uhaini unaendelea kughubika swala la Dr.
Ndio.
Slaa na kukamatwa kwake, kule Niger, General Prosecute deposed President Bazoum for high treason. Pia uhaini. Sasa unaambia jeshi ambalo lilimtoa madarakani Mohamed Bazoum kwa mapinduzi pale kule Niger, na yenyewe pia lina mpango wa kutaka kumshitaki kwa uhaini Bwana Mohamed Bazoum.
Kwa uhaini.
Niger cop leads the top Mohamed Bazoum pictured said the late Sunday they would prosecute the deposed president for high treason and undermining the security of the country. The regime said it had gathered evidence that it would use to prosecute the deposed president and his local and foreign accomplices before the competent national and international bodies for high treason and undermining the internal and external security of Niger, according to the statement read by the Colonel Major Amadou Abdurrahmane on television.
Sawa, uhaini mpaka Niger, aliyekuwa rais
Uhaini kila mara. Uhaini, aliyekuwa rais wa Niger pia atashtakiwa paka kwa jumuiya za kimataifa kwa kosa la uhaini wa juu
na yeye na uhaini anasema ni kosa la jinai la juu kabisa la mwisho, yani hilo
la mwisho kabisa. Kwanza umepanga kupindua serikali.
yani manake wewe sasa ulikuwa unataka
Sasa yeye alikuwa madarakani, alisaliti kwa namna yote, alikuwa anashirikiana na maadui pengine wanavyodai.
na yeye akiwageuka akisema na wao wamehaini,
Basi itakuwa ni
uhainishaji.
ugali wa maini.
88.1 EastAfricaRadio Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
The feeling of good music.
Maskini leo tumepa.